أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir warham anta khairur rahimin. Allahumma rabbas samawati wal ardi bima lana waj'al mahabbata bainana.
Assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii fupi ya kuja kupeana mkono wa Idi. Pili ni kushukuruni nyinyi nyote kwa kupokea mwaliko wetu na kuhudhuria hapa katika shughuli hii. Kama ilivyo kawaida yetu, kila Idi, iwe Idi al-Fitri au Idi hii ya Adha, huwa tunakutana na mashehe pale ambapo tunaifanya kitaifa. Kwa hivyo leo tuko hapa na nashukuru kwamba mmeweza kujumuika nasi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kwa kweli sina maneno mengi zaidi. Tumekutana kwa ajili ya kupeana mkono wa Idi na baada ya hapo basi tuelekee kwenye baraza la Idi. Kwa hivyo nimesimama kutoa shukrani kwenu kwa kuhudhuria kwenu, na inshallah tukuombeni muiombee nchi yetu amani na salama, mtuombee na sisi viongozi tuweze, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kutekeleza majukumu yetu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na kutakieni Idi njema inshallah. Kila asante.
مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور عيني، مرحبا جد الحسين.
Nachukua fursa hii kuwakumbusha kuwa tarehe 23 mwezi ujao wa Agosti 2022 kutafanyika sensa ya watu na makazi katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Kwa hivyo sote tuna wajibu wa kushiriki kikamilifu kwa kutoa taarifa zetu kwa usahihi na kuwapa ushirikiano maafisa watakaohusika watakapofika katika nyumba zetu. Sensa hii kama nyingine zilizotangulia ina umuhimu mkubwa, ikiwemo serikali kupata takwimu sahihi za wananchi wake, kufahamu pia masuala yao mbalimbali ili kuweza kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo kwa kuzingatia idadi sahihi ya wananchi wake. Matayarisho yote ya serikali yamefikia katika hatua ya kuridhisha, ambapo kazi ya kuhamasisha na kuelimisha wananchi wote umuhimu wa kushiriki zoezi hili muhimu kwa maendeleo yetu inaendelea. Kwa hivyo, nami nitoe wito kwenu kwenda kuwaelimisha wengine umuhimu wa kushiriki kuhesabiwa Wakati utakapofika. Muwe na imani kwamba taarifa mtakazozitoa kwa makarani husika zitakuwa siri na zitatumika tu kwa malengo yaliyokusudiwa.